Tumekuwa tukijifunza kuhusu kibali, na ndiposa neno la pili Mwenyezi Mungu akanipea niweze kupatia watu wake kuhusu kibali cha baraka. Kibali cha baraka. Kibali cha baraka tunaitoa wapi? Tunakitoa katika kitabu cha Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 9. Mstari wa 5 mpaka wa 9. Maandiko yanasema hivi. Mwenyezi Mungu asema hivi: na alaaniwe mtu yeyote anayemtegemea binadamu. Mtu ambaye anategemea nguvu za binadamu. Mtu ambaye anatumia moyo umeniacha mimi. Moyo umeniacha mimi Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambaye hatuna kibali. Na ndiposa unaona mtu ambaye hana kibali na chenye anafanya, unasikia anasema ya kwamba aliweka tumaini lake kwa watu. Mungu anaweza kuwa kwamba kibali imeisha hapa mahali unafanya kazi, akupeleke katika njia ingine ama level ingine. Lakini wewe unaanza kuuliza, mimi nikiacha hii kazi nitaenda kukula nini? Mungu aliyekuumba, aliyekuweka kibali ndani yako, ako na uwezo wa kukutoa pale na akupeleke mahali pengine. Lakini kwa nini hawezi akakutoa? Hawezi akakutoa kwa sababu tumaini lako liko kwa mtu. Huyu ndio unamtegemea. Na ni maandiko, sio mimi. Inasema katika Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5. Inasema ya kwamba na alaaniwe mtu yeyote anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Wewe uko umesimama katika laana ama umesimama wapi? Mtu ambaye anayetegemea nguvu za mwanadamu. Na ndipo sasa unasikia mtu anasema nikienda mahali fulani ndio nitabarikiwa. Hapana, enda mahali pale ukakuwa na ushirika na Mungu aweze kukuinua, lakini si kwenda kupewa nguvu hizo na mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 84 mstari wa 5, maandiko yanasema ya kwamba eli yule anayetoa nguvu kutoka kwangu. Huyo ni Mungu mwenyewe ananena. Ananena na Daudi. Lakini sasa tumeanza kukimbia hapa na pale, tukapokee nguvu, tukasahau kuna Mwenyezi Mungu ambaye ako na kibali ya nguvu zake siweze kuishi ndani yetu. Ukisoma katika Yohana 14 mstari ni wa 12, maandiko yanasema ya kwamba yeyote atakaye niamini atafanya kama mimi. Huyo ni Yesu Kristo alikuwa ananena. Kama Yesu angekuwa hapa duniani, huyo ndugu ambaye ako mbele yetu ambaye ni mgonjwa angepokea uponyaji. Huyo dada angepokea uponyaji kama Yesu angekuwa duniani. Lakini kwa sababu Yesu anakaa katika mkono wa kulia wa Baba, kwa nini tusimwamini? Hawezi kutumiminia huyo hizo nguvu. Au tunaponena uponyaji kwa huyu, tunaponena uponyaji kwa huyu, wanapokea uponyaji. Tunaponena baraka kwao, wanapokea. Lakini tunaweka imani yetu kwa binadamu. Angalia Yesu. Yesu alichukuliwa na shetani akampeleka juu ya mlima. Akamwambia, hebu angalia mali yote, kama utakubali kuniabudu itakuwa yako. Na ndipo unaona siku ya leo mtu unaenda mahali unaingia kwa dhambi ni kwa sababu ya mali. Unakubali kumtumikia shetani ni kwa sababu ya mali. Kwa sababu hutaki kumwamini Mungu, unaamini mtu, unamtegemea mtu. Na maandiko ikasiti kutuambia, na mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi, Mwenyezi Mungu aliyekuumba anaweza kukusima anytime. Lakini unakimbilia mwanadamu. Unakimbilia mwanadamu. Mungu anakataa. Mungu wetu anakataa. Mungu wetu anakataa maneno kama hayo. Usimtegemee mwanadamu. Mstari wa 6. Huyo ni kama kichaka jangwani, hataona chochote chema kikimjia, hataishi mahali pakavu nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Huyo mtu ambaye anategemea ndugu yake, huyo mtu anategemea mume wake, huyo mtu anategemea kazi yake, hamtegemei Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba huyo mtu anakaa kama kichaka jangwani. Hebu angalia kichaka jangwani vile kinakaanga, hakina utukufu. Ule ambaye watu wetu wa Mlima Kenya wanaoitanga liliwangai. Hawana. Unakuta hiyo kichaka hakina lili, hakina huyo utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Unakuta ni kamti kamekaukia kwa kichaka, lakini ukikata kale kamti unakuta ni kabichi ndani. Hataona chochote kikimjia chema. Unakuta kuna mtu ambaye ni Mkristo kweli, alikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, lakini imani yake, tumaini lake alimeweka kwa mtu. Aidha ameweka kwa mchungaji, aidha ameweka kwa nabii, aidha ameweka kwa kuhani, aidha ameweka kwa wainjilisti. Unakuta kuna mahali imani yake ameweka, lakini hajaweka kwake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba mtu kama huyo anakaa kama kichaka kiko katika jangwani. Na maandiko yanasema ya kwamba hataona chochote chema kikimujia. Na ndiposa unasikianga mtu anasema huyu mtu alianza tu juzi, angalia vile ameinuliwa, angalia mtu alianza mambo yake juzi, angalia ameinuliwa, na mimi niko tu hapa. Hapana. Hebu angalia umekanyanga wapi? Hebu angalia imani yako iko kwa nani? Ukisoma katika kitabu cha James 1 mstari kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, maandiko yanasema ya kwamba ule mtu ambaye imani yake na yumba yumba inatupwa huko na upepo, asidhani ya kwamba atapata chochote kile kutoka kwa Mungu. Tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na mtu aina hii anasema ya kwamba ataishi mahali pakavu nyikani, katika nchi ambaye ni ya chumvi isiyokaliwa na watu. Unakuta wewe uko kwa maisha yako, watu wanabarikiwa, wewe uko kwa maisha yako, watu wako kanisani wanatoa ushuhuda vile ambaye Mungu amewatendea kwa hii wiki, lakini wewe uko nchi yako, nchi yako, nchi jangwa. Wewe unasikianga baraka unashangaa. Kwa sababu gani? Imani yako umeweka wapi? Imani yako umeweka kwa wasasi? Imani yako umeweka wapi? Kuanzia leo, hebu jiite mkutano, ulize Mungu, imani yangu iko wapi? Mstari wa 7. Abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndio tegemeo lake. Huyo mtu atabarikiwa anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Imekuwa historia, ukimtegemea Mwenyezi Mungu, ni kama historia, lakini leo iko kwa neno. Abarikiwe mtu ambaye anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndio tegemeo lake. Mungu anafaa kujua ya kwamba ni ameniita, nahitaji kukula, nahitaji kukunywa, nahitaji kukaa mahali ambaye sinyeshewi, sisikii baridi, kwa sababu tumaini langu liko kwake. Sijaweka tumaini langu mimi kwa mwanadamu, sijaweka tumaini langu mimi hata kwa mama yangu. Nimeweka tumaini langu kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiposa Zaburi 91 mstari wa 3 maandiko yanasema ya kwamba anayenitumainia mimi ataweza kusema mimi ni kimbilio. Huyo ni Daudi ananena na Mungu. Mstari wa 8. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya mto, upenyeshao mizizi yake karibu na chemchemi, hauogopi wakati wa joto upikapo, majani yake hubaki mabichi. Uhangaiki katika mwaka wa ukame na utaacha kuzaa matunda. Mtu yeyote ambaye anayemtegemea Mwenyezi Mungu, hata watu wataanza kuulizana huyu mtu anakaanga aje? Kwa sababu kila wakati ako sawa. Hata kukuja kiangazi inakani, yeye anawoka. Hata ungesemekana itatolewa, itakuwa paketi moja ni ngili moja, yeye ajali, kwa sababu anajua baba yake aliye juu mbinguni ni tajiri na ako na uwezo. Na ni maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Hesabu kinasema ya kwamba ule ambaye anayefanya sisi tukue matajiri ni Mwenyezi Mungu, sio nguvu zetu wala bidii zetu. Sasa hapa tumeambiwa ule anayemtumainia Mwenyezi Mungu anakaa kama ule mti ambaye uko kando ya mto unaoputa maji wakati wake. Hata matawi yake huwa hayakopi chochote hata wakati wa joto, kwa sababu pale mizizi yake imepenya na ikaingia kwa maji. Angalia, unaweza kuwa uko hapa, lakini Mungu ameweka mizizi yako inapenya nchi zingine, inapenya ng'ambo, inapenya nchi jirani. Baraka zako zinakukujia tu kwa sababu Mungu anaona imani yako. Mstari ni wa 9. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na hakuna awezaye kujua isipokuwa Mungu mwenyewe.
Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na hakuna awezaye kujua, ila Mungu mwenyewe ndio anaweza kujua mioyo yetu. Mioyo yetu huo midanganyifu sana. Wewe wakati unaona umekaa sawa, unaona uko na pesa, unaona uko na magari makubwa, uko naona uko na manyumba zako, na sisemi nyumba ni mbaya. Kitu ninachosema ni hiki, usiweke imani yako kwa hizo vitu zinazoonekana kwa macho. Weka imani yako kwa Mungu. Mungu ni wa ajabu. Na ndiposa Wakorintho inanenea ya kwamba hiyo ni ujumbe tunaleta siku ingine. Hey, anasema ya kwamba Wakorintho, Paulo katika kanisa la Wakorintho anasema ya kwamba ule ambaye ako nayo akae kama hana, ule ambaye alioa akae kama hajaoa, ule ambaye ameolewa akae kama hajaolewa, ndiposa tuweze kuwa kitu kimoja. Lakini ukisikia kuna kazi mahali, hata kama ni kanisani, wanasema mimi bwana yangu hawezi kubali niende nikafanye kazi kama hiyo ya kuosha kanisa. Imani yako hujaweka kwa Mungu, imani yako umeweka kwa mumeo. Na ndiposa unaona saa hii shetani amepenya na akaingia na akaharibu ndoa nyingi bila kuelewa, kwa sababu hatuna ule kule kumheshimu Mwenyezi Mungu na kumtumainia. Yeye peke yake ndio alikuumba akakuweka hapa mbinguni. Na kuna siku ingine nimenena hapa nikasema, wakati wewe ulikanyanga chini ukitoka katika tumbo la mama yako ukafungua macho, ndio unaona mpaka siku ya leo. Na ni makosa mingi sana umefanyia Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa neema, hata hajakusima hiyo macho. Si umshukuru, si tumpende na tumutumainie. Hebu mtumainie siku ya leo. Anasema katika Zaburi 34 mstari wa 8, nijaribini mimi muone nilivyo mwema. Tunaelekea kumaliza mwaka. Hebu jaribu Mwenyezi Mungu. Umwambie Mungu, mwaka tunaanza ni mwaka wangu, na ninakuomba Mungu kwa sababu nataka hiki na kile, na utoe macho yako kwa wanadamu, utoe macho kwa kile ambaye kinaonekana na hii macho ya nyama, umtumainie Mwenyezi Mungu. Tuone kama utatoa ushuhuda. Tuone kama utatoa ushuhuda. Mungu atakutendea mpaka hata wewe mwenyewe ujishangae. Mungu atakutendea hata wewe mwenyewe uanze kujiogopa wewe mwenyewe. Unashangaa kunaenda aje? Weka macho kwake Mwenyezi Mungu, tuone kama hataweza anajua mahitaji yako. Ukisoma kitabu cha Yoshua, aliambia Mwenyezi Mungu aliambia Yoshua, utakaponitumikia mimi Mwenyezi Mungu, nami Mwenyezi Mungu nitasimama na nyumba yako. Nyumba zetu zimekuwa haziko sawa, ni kwa sababu hatumtumainia Mwenyezi Mungu. Unasikia mtu anasema mimi siwezi enda kwa kazi ya Mungu, niwache kazi yangu. Mimi siwezi kuacha kazi ya Mungu, ni masaa ya kupikia watoto wangu. Hapana. Tusitumainie vitu ambaye tulipewa na Mungu. Wacha tutumainie huyo Mwenyezi Mungu mwenye alitupea. Na mtaona hii nchi itakuwa na amani. Tutakuwa na upendo, kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Methali 9 mstari wa 10, kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio chanzo cha hekima. Oi Mungu, tuone huruma. Tumeacha njia na mbali sana. Tumeacha njia, Mungu tufundishe. Unasema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha njia utakao nenda nayo, na tena nitakufundisha kwa uangalifu mkubwa. Mstari wa 9 ukasema msiwe kama nyumbu inaopungwa lijamu ndani ya shingo lake. Mwenyezi Mungu akasema hivyo. Nilipokuwa nikifikiria sana kuhusu ile jambo, nikakuta ni kama mtoto ambaye amesaliwa na punda, lakini baba yake ni farasi. Unaweza kuta sisi tunakili ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, lakini matendo yetu inaonyesha kishetani. Tumtumainie Mwenyezi Mungu, tuone wema wa Mungu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu, tuone kama leo hataweza kuweka visima karibu na sisi, tukunywe maji wakati unaotakikana, wakati ufaao. Ukisoma Isaya 43 mstari wa 18, maandiko yanasema msing'ang'anie mambo yaliyopita, kwa sababu inaenda kufanya kitu kipya sasa. Mzee wako alikukosea, msamee na uanze mambo mapya. Watoto wako walikukosea, wasamee na uanze mwendo mpya. Tuone kama Mungu atakubariki. Kuna Mungu katika mbingu. Tumefika wakati tumezoea Mungu. Tunaona ni kama Mungu si Mungu, lakini nataka kuwaeleza Mungu ni Mungu na habadiliki.
Hata lini hatabadilika na hatawahi badilika, kwa sababu yeye ni Mungu. Ninakuita Mungu ukajidhihirisha kwa walio wako, kwa sababu nanena ya kwamba katika Yohana 1 mstari wa 12, wewe ndio unanena, unasema ya kwamba yeyote aliyempokea Yesu Kristo alipewa uwezo wa kuitwa mwana wake Mungu. Usikubali Mungu tuangamie ukituona. Hosea 4, maandiko yanasema ya kwamba 6:4-6, watu wangu wanaangamia kwa kutokunijua. Tuliacha kujua Mwenyezi Mungu, tuliacha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wakati umeacha kutegemea Mwenyezi Mungu, shetani aende tu aombe ruhusa kwa Mungu. Mungu tu amwachilia kuja kwako, naye anakufanyia vitu vituko mpaka wewe mwenyewe unajishangaa. Unaanza kuuliza nani alitembea kwangu? Kuna kipindi sana nilikuwa napenda sana, ilikuwa naitwa mtu alikuwa anaitwa Kienjo. Alikuwa anauliza, no ula, nani ule alionyesha shetani kwangu? Nani alionyesha shetani kwangu? Unaonyesha shetani alionyeshwa na matendo yako na imani yako. Kuna Mungu katika mbingu, na kila wakati anatuwasa mema. Ukiangalia katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, anasema ninawasa mema. Hata ingawa Yeremia alikuwa kolokoloni, alikuwa amelizwa katika ulinzi wa ukumbi wa ulinzi, ni kumaanisha alikuwa amefungwa, alikuwa seli. Lakini maandiko yanasema ya kwamba alimwambia Yeremia, kumbuka, ninakuwasa mema na kuwasia mema, wala si mabaya. Hebu angalia saa hii uko jela. Halafu Mungu anatuma nabii wake, anaenda namwambia, ndo mwambie nimesema namuasa mema si mabaya. Tuone kama mtu atakusikiza. Kwa sababu gani? Ya kutokumtumainia Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine umewekwa katika ukumbi ambaye wa mateso, umewekwa ukumbi wa kuona hata uelewi. Wewe unaangalia ikifika tarehe 28 kama leo, unaanza kujiuliza nitafanya nini hata sina rendi ya nyumba yangu. Muamini Mwenyezi Mungu, hakika atakupea. Muamini, hata anaweza kupatia rent. Saa ile maagent wanaingia kwa gate wakikuja kwako, unasikia kasimu kanalia, kuangalia unakuta ni more than rent. Lakini kwa kutokumuamini, kwa kutokumuheshimu, kwa kutokumtumainia, kukafanya sasa tukakuwa maskini wa mwisho, maskini wa moyo. Hata mtu akitembea tu kwa njia, unaona kweli uko na kitu inamsumbua. Shetani naye akakuja akaanza kupatia watu makati. Anakuambia umeteseka ya kutosha, chukua kamba ndio hii. Anaangalia mwingine anamwambia umeteseka ya kutosha, chukua kati ndio hii ambaye ni andao ukunywe. Mwingine anapewa ya kulia, unalia, unaomboleza na shetani akikuchekelea. Akiuliza, na si ulisema uko na Mungu, ako wapi? Mungu, usikubali neno lako liaibike ndani yetu. Tunakutumainia, usikubali. Yeremia akakuomba akakwambia, na Mungu usikubali watu waulize Mungu wangu ako wapi. Usikubali. Kuna Mungu katika mbingu na anatutenda mema kila wakati, ila ni sisi tu huwa hatuoni kwa sababu imani yetu haipo tena. Kama Mungu aliumba nchi, akaumba milima, akaumba mbali, akaumba anga, ataweza na hiyo shida yako? Maandiko yanasema katika Naumi 1, anapokanyanga karibu na mbali, ile mbali inakauka. Alikikanyanga karibu na mito mikubwa, hiyo mito inakauka. Kama anaweza kukausha maji, anakausha mbali, anakausha mito. Na shida ulio nayo hawezi akaikausha mito ulio nayo. Usikubali sasa ujulikane ni kwa sababu wewe unamtumainia shetani, matendo yako ni yake shetani. Kuna watu saa hii wanataka kutrend ni kwa sababu wanatenda mabaya. Ni mbaya. Wacha Mungu akiwa mbinguni, hakika anaambia malaika wake, niko na mtoto, niko na mtumishi wangu, kama vile ambaye alikuwa anajisifia kuhusu Ayubu. Kuna Mungu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu. Chochote tunahitaji atatupea. Tumtumainie Mwenyezi Mungu akae juu mbinguni. Chochote tunahitaji atatupatia. Kuna Mungu.
Hawezi akakunyima mali ukiwa unamtumainia. Hawezi akakunyima amani ukiwa unamtumainia, na utaona matunda yake Mwenyezi Mungu. Oe Mungu wa mbinguni, tusamee na utuonekanie na utupatie kibali ni kwa ajili ya kuja mbele zako, e Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, Mungu uishie milele, na ninaamini ya kwamba huu ujumbe utabariki kila mmoja kwa moyo wake. Amen and amen. Asante Mungu.